Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji Feisal Salum, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya Yanga, ingawa sasa hivi wapo kwenye mgogoro wa hapa na pale, ambapo Feisal Salum amekuwa akidai kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo, ili hali mkataba wake bado una muda mrefu katika klabu hiyo, na mpaka wamepelekana kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kule, na bado majadiliano yanaendelea na tunasubiri kuona mwisho wa siku itakuwaje. Sasa wakati hayo yote yakisubiriwa, maamuzi ya huku na kule, mara baada ya kwenda TFF pale, na mwisho wa siku TFF kusema yeye bado ni mchezaji halali wa Yanga, na akasema atakata rufaa tena kwa ajili ya kuendeleza shauri lake la kutotaka tena kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, kupitia ukurasa wake wa Instagram Feisal Salum almaarufu Feitoto, kuna video hii ameposti ya huyo mnyama Simba akiunguruma, na imeweza kushtua watu wengi sana ndani ya muda mchache kweli, chini ya dakika 10 imepata comment zaidi ya 500 na watu wamejiuliza kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Comments ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anashangaa Feisal Salum kwa nini ameposti Simba, na tunafahamu akiposti kitu kama hicho basi pengine anamulika mulika kule upande wa pili wa watani hao Yanga ambao ni Simba, ndio jina lao kamili, na yeye ameposti mnyama huyo. Kwa hiyo watu sasa wameanza kuhamisha ajenda kwa sababu mwanzo alikuwa anasemekana Azam mara na nini wameweka maombi, yani kwa kuna maneno ya hapa na pale kuhusiana na klabu ya Azam kumtaka mchezaji huyo Feisal Salum. Watu walikuwa wanasema, tulimsikia Ash Mwibwe akiongea kwamba inawezekana kwa sababu ni mchezaji mzuri na nini, ingawa baadaye Azam wenyewe walikuja kukanusha na kusema hawajasema chochote kuhusiana na kumhitaji Feisal Salum. Lakini kuposti huyu mnyama, watu wameamsha sasa hisia zao upya na kuhisi kwamba pengine upande wa pili wa watani hao ambao ni Simba wanamhitaji mchezaji huyo, kwa nini aposti, ama yeye anahitaji kwenda kule kwenye klabu hiyo ya Simba. Hiyo ndio imeshtua watu wengi kweli kweli. Naona hadi Mayele amecomment hapa anasema au sio, alafu anaweka emoji za kucheka. Lakini kuna huyu anaitwa Oka Martin anasema karibu unyamani. Mwingine bwana anasema huyo ni Simba. Haya bwana. Mwingine anasema mbona unatuvuruga bwana, wana Simba na hivyo hatuelewi kilichoandikwa ndo kabisa. Haya, mwingine anasema vipi bwana, ndo umeamua kuja huku? Haya bwana, hebu tusubiri tuone itakuwaje. Mwingine anasema Faisali ni mwekundu jamani, ngoja nione itakuwaje. Mwingine anasema imeisha hiyo. Mwingine anasema Fei anawakera. Mwingine anasema kumekucha. Mwingine anasema karibu sana unyamani. Mwingine anasema wewe dogo aisee, sio kwa kutufanya hivi jamani, imekuwaje tena? Mwingine anasema blaza vipi mzima? Mwingine jamaa vipi sasa, mbona mambo yamekuwa ni mazito sasa, unapost tena Simba? Haya bwana. Mwingine anasema da, bora uende Simba lakini usiende kwingineko. Mwingine anasema kumbe wewe ndo ushakuwa kolo. Hapana aise. Nisema umetuacha njia panda hapo kaka, vipi? Haya, mwingine anasema karibu Msimbazi, achana na uto hao. Mwingine anasema da, kijana anawachanganya Yanga huyu, hatari kweli kweli. Mwingine anasema huyu bwana naona jamaa sasa amejiweka wazi mapema, pengine sasa anakaribia kwenda Simba. Mwingine anasema kwani soka limekushinda mzee baba vipi? Haya, mwingine anasema unyama sana, karibu Simba. Haya bwana. Mwingine anasema ni una test mitambo tu au dogo acha kututisha. Mwingine anasema da, afu huyu dogo jamani kumbe mshamba hivi. Haya bwana. Mwingine anasema da, ndo nini sasa hivyo unamaanisha? Mwingine anasema mwenye simu ya Faisali amnyang'anya jamani. Mwingine anasema ndio maana huwa nasisitiza kipaji na elimu viende sambamba. Mwingine anasema bahati mbaya iliyoje, yani wananchi tunakusahau mdogo mdogo na hauendi popote, du inauma hiyo. Haya bwana. Mwingine anasema haya bwana itakuwaje sasa? Mwingine anasema tunamsonda wewe kwenda tu. Mwingine anasema hivi Manara mbona mambo yako hivi jamani? Hey, haya bwana. Mwingine anasema nenda bwana, we msimu mzima unaishaga na goli 4 tu. Haya bwana. Mwingine ameanza na kukosoa pia. Haya bwana. Mwingine anasema da, kwani tumekukosea nini wana Yanga? Mwingine anasema ikiwezekana rudi hata kwenu tu ukavue samaki bwana. Anasema huyu jamaa yupo serious kwenye pesa. Haya bwana, Wachaga mtafutieni ndugu yenu, wenda sio hata Mzanzibari huyu. Haya bwana. Mwingine anasema da, hata hatukuogopi. Haya, hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamecomment hapo kwenye hiyo post ya Faisali. Je, anataka kwenda Simba? Mambo ni moto kweli kweli. Kwa nini Faisali aposti Simba? Tutapata majibu. Subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa Online kwa taarifa nyingi zaidi.